Hodi.
Karibu. Kumbe mkwilima, karibu tu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi kusema ukweli si jambo, lakini kuna vitu vimenichanganya mpaka vimenifanya nifike hapa asubuhi asubuhi.
Vitu gani tena mkwe?
Mama, kwa kweli mwanao nimeshindwa kumuelewa. Kwa kweli tabia zake mpaka majirani wanazishangaa. Yaani yeye ni mtu wa kutembea kila mwanaume. Leo amelala huku, kesho amekuwa hivi, akienda pombe analewa, anakunywa, anaanza kufanya usherati mpaka nimechanganyikiwa, sijielewi.
Hilo tu. Lakini mkwe, kwa kweli hilo jambo dogo kabisa ndio linakuchanganya. Asubuhi asubuhi kiki kiki kiki, mimi nikajua labda kuna kitu kikubwa. Lakini kwa kweli mkwe, sasa unashtuka nini? Una mapungufu mkulima wangu. Ndio maana mtoto wangu anaendaenda nje. Sasa hebu njoo basi tukayaone hayo mapungufu.
Hivi mama mkwe, huone kama mimi ni mkulima wako?
Kwani tatizo liko wapi? Eh? Wewe hapo unaona kuna tatizo gani?
Kwa hiyo yani maana yake tabia kumbe nimegundua tabia amelisi kwa mama yake.
Lakini na wewe mkwe.
Ah ah.
Jamani.
Mama, sikiliza. Kwa hali niliyoiona kupitia kwako wewe, haki ya Mungu na mwanao naenda kumfukuza rudi. Kwanza ni kidogo nishangae. Hivi ni mwanamke gani? Yaani atapata nanilii akili timamu na anaishi na mama yake nanilii na wako kwenye geto, na ndio maana nimegundua hata baba mkwe alikukatana mkaachana.
Sikiliza.
Achana na kusikiliza.
Hebu kamwambie mwenzako aje. Tuwashauri basi.
Unishauri kwa ujinga ulionionyesha. Mpuzi kweli. Yaani naomba ukalete mwenzako nishauri. Mama, kuanzia leo hii sio mama mkwe, na kuanzia sasa hivi mwanao tena sio mke wangu. Achana na a.
Mpuzi kweli.